Huyu anaota ndoto anarudi kwenye nyumba ambayo aliwahi kuishi, okay? Nitakuwa najitahidi kuongezea some details ya ndoto ili uweze kupata upana zaidi wa tafsiri fulani ya ndoto, okay? Ndoto yoyote ukiota, naomba nisikilize vizuri. Ndoto yoyote ukiota umerudi kwenye eneo ambalo uliwahi kuishi zamani, labda shule, eneo ambalo uliwahi kufanya kazi, eneo ambalo uliwahi kupanga, okay? Hilo eneo sometimes linaweza kuwa lilishavunjwa. Hilo eneo wala halipo, hiyo nyumba labda haipo, hiyo shule labda haipo, au unaiona au nyumba ilishabadilishwa rangi etc, lakini unaona kama ilivyokuwa zamani. Inamaanisha kuna nafsi yako hapo, kuna kifungo cha nafsi kilifanyika hilo eneo. Umenielewa? Aidha nafsi yako bado iko pale, au siku ambao wachawi walikuwa wanaiba nafsi yako ndio kipindi ambacho ulikuwa unaishi hayo maeneo. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Na mara nyingi pia inahusisha na nyota yako. Especially sasa hivi kuna makampuni mengi, mashirika mengi ambayo yamewekeza sana kwenye kuiba nyota za watu. Ndio maana hupaswi kwenda kuajiriwa kila mahali. Usiangalie uzuri wa eneo. Nimefanya deliverance ya wadada wengi sana ambao hasa wanawake nyota zao zilichukuliwa na makampuni. Na ngoja nikwambie, mengine ni mashirika kabisa ambayo hata huwezi ukafikiria. Kuna vitu hatuwezi tukavisema kwa sababu watu wengine imani zao, my friend, hasa watu wa kuhukumu kila muda ndo watapata na cha kuongea hapa. Okay? Lakini nataka nikwambie kwamba hiyo ni alama ya nyota yako au nafsi yako imekamatwa. Nafsi yako imekamatwa. Nyota yako imekamatwa. Unahitaji kuomba maombi ya kurejesha. Haleluya. Mtu unashangaa ulipanga miaka 10 iliyopita hiyo nyumba unaota leo. Ulisoma miaka 20 iliyopita unarudi shule ya msingi kule kule. You see? Lakini pia mara ya pili ni kwa sababu unarudi nyuma, maana yake ni roho ya kukurudisha nyuma. Sasa ukishaibiwa nyota automatic lazima urudishwe nyuma, kwa sababu lengo la kuchukua nyota kile ulichopewa na Mungu akitumie wao. So at the end of the day huwezi kupiga hatua, utaanza kuona unaporomoka taratibu taratibu taratibu. Okay? Ni muhimu sana ujue hicho. Lakini pia inategemeana kama tu unajiona unarudi nyuma unafanya matendo yale yale ya zamani uliyokuwa unafanya, hiyo ni alama ya kwamba kuna namna umeibiwa nyota yako. Lakini kuna ndoto, kwa mfano unaweza tu ukaota ni kama unakumbuka kitu kizuri tu ulichofanyiwa, wala it is not a problem. Umenielewa? Labda ukakumbuka mtumishi, ukaota mtumishi alikuombea, alafu ukakumbuka uliwahi kuombewa na mtumishi wa Mungu aliye hai. Maana yake Mungu anakukumbusha mahusiano yako na yeye, pengine umtafute au kaa chini muulize Mungu ni nini hasa ambacho kinaendelea. Lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanaota hizi ndoto za kurudi, mfano huyu ya kurudi nyumba aliyoishi zamani ndani kitambo, maana yake kuna swala la nafsi. Kuna watu wanapanga kwenye nyumba ambazo zina uchawi, mwenye nyumba ni mshirikina. Ukija tu kupanga kwenye ile nyumba, anaanza kuangalia yupi mwenye nyota nzuri tuchukue. Umenielewa eh? Kuna maeneo ukienda, pengine utaenda, mfano kuna mashule headmaster mshirikina anachukua nyota za wanafunzi. You see, na wewe ndio ulikuwa mwanafunzi kipindi hicho. Kuna wanafunzi ni washirikina. Yes, kwa mfano dada yangu aliwahi kusoma na watu kama hao. You see? Lazima ujue hicho. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kunitafuta ananiambia, na mimi nilikuwa mchanga mchanga kipindi hicho, of course bado nakuwa. Okay, akaniambia yeye huwa anaota sana anarudi shule tena kwenye dawati pale pale, kwenye dawati pale pale, kwenye dawati pale pale. Wakati sasa ananiambia, Roho Mtakatifu ni kama akaachilia ufahamu. Nikamwambia hapana, kama unaota pale pale kuna tatizo. Ulikuwa unakaa na nani? Lazima ujue hicho, na alikuwa na tabia gani? Kwa sababu kama ni kwenye dawati pale, maana yake unayekaa naye anaweza kuwa anahusika. Hakukuwa na ulazima wa Mungu akuonyesha kwenye dawati pale. Sawa? You see? So mwisho wa siku kumbe nyota yake ilichukuliwa. Mashuleni mara nyingi wakichukua nyota ya mtu anachukua nyota kwenye eneo la ufahamu. Na wakichukua ufahamu wako usifikiri utakuwa mwehu. No, kwa sababu ngoja niwaambie moja ya kitu ambacho nimejifunza, kwenye kila kitu ambacho mchawi anachukua kuna degree, kuna percent. Umenielewa? Kwa mfano nafsi, akichukua nafsi yote 100% unakuwa mwehu. Yaani ndo hao vichaa unawaona mtaani, hawajielewi. Lakini anaweza akainasa nafsi yako kwa pasenti fulani. Sio kila wakati akitaka nafsi yako ataweza yaani mchawi furaha yake ni kuchukua nafsi yako yote.
Lakini mara nyingi wanachukua percent, asilimia fulani ya ufahamu wako. Ndio maana unakuwa bado unaishi, unajielewa. Na nimekuja kugundua moja ya kitu ambacho Roho wa Mungu ananionyesha karibu kila siku kwenye maombezi ya watu ni fahamu za watu kukamatwa. Umeelewa? Adui anajua akikamata fahamu, kwa sababu ufahamu pia ni aina ya nyota. Kwa sababu kuna aina ya nyota ya ubunifu ambayo imekaa kwenye ufahamu. Yaani kuna mtu maendeleo yake, mafanikio yake yamekaa kwenye ubongo wake. Kuna mtu mafanikio yako my friend yamekaa kwenye ndoa. Ndio maana maandiko yanasema mtu apataye mke apata kibali, ajipatiaye mke apata kibali. Kibali maana yake ni nini sasa? Kibali always huwa kinaleta kitu kinaitwa mafanikio. Maana yake adui akishajua wewe kutoboa kwako ni kwenye ndoa, atahakikisha anaiba nyota ya ndoa, kwa sababu anajua hiyo akimhamishia mtu mwingine amepiga hatua. Uzuri hizi nyota zikihamishiwa kwa watu zinahitaji tu, yani huyo mtu tu anahitaji kuabudu, hata amwabudu shetani au Mungu atafanikiwa huko huko. Japokuwa shetani always ataweka masharti yake, kwa sababu the more masharti yanakuwa harsh na unavyoyatii ndivyo ambavyo unaabudu. Yani ndo ibada inakuwa ya moto. Sasa huko kwa Mungu sisi, kwa sababu Mungu hatumii viboko, hatumii vitisho, ndio maana watu wengi hawatoi ibada ya kweli. Okay? So ninachojaribu kusema hapa ni nini? Ndugu rafiki yangu, ombea nafsi yako imenaswa mahali, hasa kwenye hiyo eneo. Sema, e Bwana Yesu, popote ambako nafsi yangu imekamatwa, natuma moto wa Roho Mtakatifu na amuru iachiwe. Walinzi wanaoizunguka wateketee kwa moto, waachie sasa. Walinzi wanaozunguka waachie sasa. Natuma moto kwenye ile nyumba, nafsi yangu iachiwe, iachiwe sasa hivi katika jina la Yesu. Amen.